Kwamba tutakuwa na mazungumzo hapa na mwenzetu James Mwang'amba. Jina linatamkwa sahihi eh?
Ya, umepatia kabisa.
Sawa sawa, asante. James Mwang'amba ana mambo mengi sana huyu anafanya masuala ya ujasiriamali mengi sana, mengi sana. Hebu tuambie mambo ambayo unafanya James.
Yeah, nilianza mambo haya muda mrefu kidogo, miaka ya 2006 na 7 na jamaa mmoja anaitwa Eric Shigongo. Tulianza kuhamasisha watu kuwa wafanyabiashara, wajasiriamali, and then over the years ikaonekana kuna uhitaji kwenye makampuni na taasisi kwenye masuala mbalimbali kama vile huduma kwa wateja kama hivi, mambo ya mauzo, uongozi. Kwa hiyo soko likafanya pia nijijengee uwezo wa kutoa elimu kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo leo nafundisha mabenki, balozi mbalimbali, serikali, bima na kadhalika, pamoja na shughuli zingine za kijasiriamali.
Ndio. Sawa sawa. James Mwang'amba huyu bwana, wiki hii mwanzoni kabisa pa alileta zawadi ya kitabu akampatia Bwana Nasa Kingu kitabu ambacho amekiandika yeye mwenyewe Bwana Mwang'amba, kinaitwa Mpenyo.
Mm. Cha mpenyo. Mm. Eh.
Namna ya kupenya.
Mm. Katika mazingira magumu ya kiuchumi.
Mpenyo wake ni unaweza ukapenya katika mazingira mazuri ya kiuchumi wakati una hali nzuri ya kiuchumi, na namna ya kupenya pia wakati ambapo una hali mbaya kabisa ya kiuchumi.
Mm. Mm.
Naam.
Sasa mimi nataka uniambie James, namna ya kupenya wakati una hali nzuri ya kiuchumi. Unapenyaje?
Okay. Sababu ya kuandika kitabu ni kwamba kipindi hiki ambacho tunacho niligundua kwamba watu wengi sana wanalalamika. Hela hakuna, sijui nini, mara uchumi na nini. Lakini wakati huu huu pia nikagundua kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa matajiri. Yaani katika mazingira haya ndio wanapata hela zaidi, wanakuwa zaidi, wengine wanapata promotion, wanakuwa viongozi. Sasa nikaanza kujiuliza, okay, hawa watu, of course hata mimi mwenyewe kwa mfano kibiashara nimekuwa zaidi sasa hivi kuliko nyuma.
Mm.
Naona nikaanza kukaa chini na kugundua kwamba hawa watu wana qualities au wana sifa, wana vigezo gani. Nika analyze vile vigezo, nikachunguza, alafu nikavicompile pamoja na nikaviandikia kitabu. Kwa hiyo kitabu changu ndio maana kinaitwa Mpenyo, au jinsi ya kuchomoza hata kwenye wakati ambao watu wengine wanashindwa. Yeah.
Sawa sawa bwana. Mpenyo. Mpenyo ni nini kwani?
Mpenyo ni breakthrough. Au mpenyo ni kama vile hapa kuna ukuta ambapo watu hawawezi kupita lakini wewe unapita tu. Kwa hiyo ndio maana ya mpenyo. Maana yake ni kutoboa na kwenda upande wa pili katika mazingira ambayo yanaonekana hayawezekani, lakini wewe unatoboa.
Okay.
Na watu wengi ambao wamesoma kitabu hiki, kwa sababu kimeandikwa kwenye mazingira ya Kitanzania, wengi wamebadilika sana kifikra na wengine tayari wameshapata mpenyo. Juzi nilikutana na rafiki yangu anaitwa Prosper, akaniambia, bwana, mimi mke wangu nilikuwa najitahidi sana kumhamasisha asome, lakini nikimpa kitabu anasoma ukurasa mmoja, kurasa mbili anatupa. Lakini kwa mara ya kwanza amefika nusu ya kitabu chako.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimeandikwa kwenye mazingira halisi. Kila Mtanzania akikisoma anajiona ndani ya kitabu.
Ndio.
Mifano ni hapa hapa nyumbani na context ni ya nyumbani.
Tunazungumza wiki hii katika wiki ya huduma kwa wateja. Inaonekana kuwa ni tatizo kidogo pia katika utoaji wa huduma kwa watoa huduma wengi sana nchini Tanzania.
Mm.
Wakati nasoma kitabu chako kile, kuna sehemu moja hivi katika sura za mwanzo mwanzo sana hapa, ni sijafika hata katikati, lakini kuna sehemu ulikuwa unatoa mfano wa mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya kusafisha toilet kwenye jengo moja hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ile huduma yake, namna ambavyo alikuwa anaitoa na hadi kufikia hatua ya kufanikiwa, ikaonekana kama ni kama mbona ngumu.
Okay.
Yaani mimi niliposoma nikasema no, James Mwang'amba anaandika tu kama kuandika, ama ni mazingira halisi yanaweza kutokea katika hali kama hii.
Yeah. Sawa sawa. Sawa. So hiyo story nilipewa na mentor wangu. Mentor ni mtu ambaye ni mlezi au anakusaidia kujifunza baadhi ya mambo. Na huyu sitamtaja kwa jina kwa sababu za nje ya uwezo wangu, lakini kwa wakati fulani huyu bwana amewahi kuwa kwenye orodha ya watu 10 matajiri hapa Tanzania. So nilienda ofisini kwake siku moja tukawa tunaongea, ndo akaanza kuniambia. Siku hiyo niliamua nimbane, nikamwambia, bwana, hebu nieleze siri kabisa kabisa ya mafanikio ni nini? Akasema ni ubora. Alafu akasema nitakueleza kimfano. Ndio akaanza kunieleza kuna mama mmoja kwenye ofisi za umma za serikali. Nilikwenda nikakuta vyoo ni visafi sana. Nikauliza anasafisha vyoo hapa ni nani? Wakaniambia ni mama fulani, nikaomba aitwe. So ile mama alivyoitwa, nikamwambia mbona unafanya kazi kwa namna hii? Mbona una ubora wa hali ya juu? Mama akasema hii ndio kazi inaniweka mjini.
And then huyu jamaa akamwambia, okay, nifuate kwenye jengo langu Jumatatu.
Mm.
Yule mama alipofika, yule mheshimiwa akamwambia, kuanzia leo nataka wewe uanze kusafisha vyoo vyote vya kwenye hili jengo. Ni jengo la ghorofa 5.
Mm.
Basi yule mama akaanza kusafisha, akatengeneza timu, watu wawili watatu wakawa wanamsaidia, usafi wa hali ya juu. Unafahamu kuna toilet ukiingia unaweza ukala chakula.
Hatari.
Yeah, ndio style ya yule mama.
Eh. Eh.
Basi sifa za yule mama zikaenea, zikaenea. Kwa hiyo kwa kufupisha story ni kwamba yule mama sasa hivi ana kampuni kubwa ya usafi na ameshakuwa tajiri tayari.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni section mojawapo kwenye kitabu ambapo naongelea kwamba unapofanya kazi yako kwa ubora wa hali ya juu sana, ya bila kujali malipo au nini, utapata mpenyo, right? Hata kama ulipo vizuri na wewe bosi wako, kuna mtu mwingine atakuona, atakulipa vizuri zaidi. Impact kubwa sana kwenye biashara. Kuna kitu kinaitwa lifetime value of the customer. Ni thamani au kiwango cha fedha ambacho mteja mmoja anaweza akakileta kwenye taasisi yenu kupitia kurudia kufanya biashara, kuja tena na tena, lakini vile vile kupitia kuwaambia watu wengine. Kwa hiyo tunakosa hiyo understanding. Lakini pili ni kwamba watu wengi hawaheshimu kazi zao vizuri. Wanasahau kwamba ni mteja ndo anafanya wewe ulipwe mshahara, alafu ukishalipwa mshahara mteja ndo anakuwezesha wewe ule chakula, upeleke watoto shule. Ni mteja ndo anakuwezesha wewe. Sasa wengi huwa hawalielewi hili jambo. Kwa hiyo wanafikiri mteja ni bugudha au ni disturbance au ni interaction. Kwa hiyo nafikiri ni elimu, elimu, elimu. Watu wetu wanatakiwa waelimishwe. Na hii ina impact. Kwa mfano kama sasa hivi tunavyoelewa kwenye uchumi wa viwanda, kuna baadhi ya wawekezaji wanaweza wakaamua wasiwekeze, kwa sababu wanaweza wakatafuta talent, hawapati talent, hawapati watu wenye uwezo wa kuwahudumia wateja wao.
Mm.